Ni matumaini yangu kwamba mupo salama, wapenzi watazamaji wangu. Karibu kwenye mwendelezo wa matukio yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Ni kope lako sikio tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Unless a miracle is done, William Samoei Arap Ruto is going to be the first president of Kenya to rule only for one term and go home. Unless miujiza iende kufanyika, Bwana Ruto ataenda nyumbani. Kwa sababu vitu ambavyo naona hapa nje, vitu ambavyo vimeanza kutokea kwa wale ambao waliweza kumpigia kura katika uchaguzi uliopita, hautaweza kuamini mtazamaji wangu. Na yale ambayo waliweza kumfanyia Raila Amolo Odinga kipindi cha kuhesabu kura yameanza kumwandama. Na nielewa, yale ambayo waliweza kumfanyia Raila Amolo Odinga yameanza kuandama. Karma is real. Namaanisha nini mtazamaji wangu? Mmoja wa fans wetu ama ukipenda wapenzi watazamaji wetu ameweza kunitumia kanda, na I guess ni kutoka Mlima Kenya. Ameweza kunitumia kanda kwenye WhatsApp yetu kwa nambari ambayo sometimes huwa anaichezesha hapa, na kuweza kuniambia Mr. Eagle 8, watu hawa ambao unawaona hapa wameweza kuingia kwenye maombi wakiwa wanalia machozi kabisa, wanalia kuweza kumuomba Uhuru Kenyatta aweze kuwasamea kwa sababu hawakuweza kumsikiza katika uchaguzi uliopita. Mambo yamechemka, na ndio maana nimeanza kukuambia kwamba unless a miracle is going to happen, Ruto is going to be the first president of Kenya to rule only for one term. Hawa jamii kutoka upande wa Gema wanalia, mtazamaji wangu, wakiwa wanamuomba Uhuru Kenyatta aweze kuwasamea kwa sababu ya kuweza kumsaliti. Bwana William Ruto alikuja na maneno matamu ya kuweza kuwatoa nyoka pangoni. By the way, Ruto aliweza kupewa mdomo wa kuwadanganya Wakenya, lakini matendo ya kufanya yale mambo ambayo aliweza kuwaambia ni kinyume na matarajio. Wakenya wakaweza kumsikiliza, wakampuuza Uhuru Kenyatta. Lakini sasa hivi mambo ni kama haya. Tafadhali chukua sekunde yako moja uweze kuangalia, alafu nikuelezee sababu ambayo imeweza kufanya watu wazuri kutoka upande wa Mlima Kenya wanalia machozi kumwaga, alafu wakimuomba Uhuru Kenyatta aweze kuwasamehe. Sio mchezo, it's so emotional.
Hoyai moko na igũrũ. Ngai tũrekere.
Tuiguĩre tha.
Ngai tũrekere.
Forgive us, Lord.
Ihoya rĩrĩ Ngai rĩrokinyĩrĩra Uhuru.
Ĩ Ngai. Rĩtĩkĩrĩke harĩ we.
Agĩ ngoro yake yororoe. Arĩria ngoro ya Uhuru. Nĩ twamũconorithirie. Ngoro ĩkĩgĩa na ruo. Twagũthaitha Mwathani. Tũrekere Baba. Tũrekere Ngai. Ũngĩtũrekera Baba.
Mtazamaji wangu, umeweza kupiki nini kutoka hapa? Hao ni watu ambao waliweza kumpigia Bwana William Samoei Ruto kura katika uchaguzi uliopita wakiwa na high expectations. But miaka miwili baadaye hawajaweza kuona kitu ambacho kimeweza kutendeka, na badala yake ni kuweza kuumizwa kabisa. Tunataka kuweza kuangalia ni kitu gani ambacho kiliweza kuwasababisha hawa ndugu kutoka upande wa Mlima Kenya kuweza kulia wakimwomba Uhuru Kenyatta msamaha. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Wacha nichukue fursa hii mtazamaji, kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde yako 1 2 3 ukapige subscription. Ukishapiga subscription, chukua sekunde nyingine ukabonyeza kengele. Ukishabonyeza kengele, like video. The moment you like the video, it's going to be exposed to many people. Mtazamaji wangu, kabla hujaweza kuondoka, vile vile unaweza ukashare kuelekea kwa group 1 2 3, watu waweze kupata kile ambacho kinaendelea ground. Tuambie eneo ambalo ulipo kama uko +254. Karibu tuweze kusonga mbele. Mambo yamechemka. Bwana Ruto atakuwa rais wa kwanza hapa nchini kuweza kuongoza kwa awamu moja kisha aelekee nyumbani. Lakini je, Ni kitu gani ambacho kimeweza kusababisha hawa watu kutoka upande wa Mlima Kenya kuweza kuingia kwenye maombi wakiwa wanalia kwamba Mungu Baba aweze kusaidia Uhuru Kenyatta aweze kuwasamehe? Kitu cha kwanza kabisa ambacho kimeweza kufanya watu hawa kuweza kulia jinsi ambavyo imeweza kuona, they are showing their disappointments with Kenya Kwanza regime. Nimeweza kukueleza kwamba kipindi cha kuweza kumpigia Bwana Ruto kura kipindi cha uchaguzi uliopita walikuwa na high expectations. Wamengoja mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, hamna kitu ambacho kimeweza kufanyika. Sasa hivi mambo yameweza kubadilika. Kipindi ambapo mambo yameweza kubadilika, mtazamaji wangu, Wakenya wanaumia. Sasa hivi wameanza kuonyesha kutoridhika kwao kuelekea kwa umma, kuweza kuwaambia wananchi kwamba tafadhali msidanganywe wakati mwingine. Tuliweza kudanganywa, tukaingia kwenye box. Kipindi ambapo tuliingia kwenye box, hatukujua kesho yetu. Tuliambiwa kwamba tutafanyiwa project kama vile maendeleo ya barabara yaweze kuletwa, karo ziweze kupunguzwa, lakini sasa hivi mambo yameweza kuchemka. Kenyans are showing their disappointments. Hiyo ndiyo sababu ya kwanza ambayo imeweza kuwafanya ndugu hawa Wagema kuweza kulia. Sababu ya pili, it's because of Ruto's hot air empty promises. Kipindi cha kura, Bwana William Ruto aliweza kuwapea Wakenya lundu la ahadi, kitita cha ahadi nyingi, hasa upande wa Mlima Kenya. Kaweza kuambia nitawapunguzia unga, nitawapea ajira vijana wenu. Lakini sasa hivi chini ya miaka 2 hamna kitu ambacho ameweza kufanya. Kazi sasa hivi badala yake zimeweza kukosekana, watu wanafutwa kazi kulingana na sheria zake. Sasa hivi gharama ya maisha iko juu, state of economy imeweza kuharibika kabisa because of empty hot air fake promises. And that's why you have seen these good people from Mount Kenya, they are crying for Uhuru Kenyatta, asking for forgiveness. I'm just imagining, mtazamaji wangu, ingekuwa ni wakati wa William Samoei Arap Ruto, kipindi ambapo lile janga la corona lilipoweza kuingia hapa nchini COVID-19, tukaweza kuona curfew ikawekwa, tulikuwa na lockdown mahala ambapo hapakukuweko na kazi ambayo ilikuwa inafanyika, hakuna kuonana uso kwa uso, nchi ikafungwa totally ili kuweza kukidhi na kuweza kuzuia vile virusi vya corona visije vikasambaa. Lakini Uhuru Kenyatta aliweza kujaribu kumanage taifa la Kenya kile kipindi cha corona, watu walikuwa wanapewa msaada ya chakula. Na nielewe mtazamaji wangu, I'm just imagining what about kile kipindi cha corona tulipokuwa na shut na ilikuwa inaitwa lockdown, tulipokuwa na curfew, alafu kute ni William Ruto alikuwa ni president. Hey, mambo yangeharibika, mambo yangeharibika. Kenya ingekuwa maskini hoe hae, Wakenya wangekufa njaa. I'm just imagining. Ukiweza kuangalia hizi empty promises, Uhuru Kenyatta alikuwa na promise na ana deliver. Because of empty fake promises, hot air promises ndizo zimeweza kufanya hawa ndugu zetu kuweza kuingia kwenye maombi wakilia kumwomba Uhuru Kenyatta aweze kuwasamehe. Mambo si mazuri, mtazamaji wangu. And that's why nimeweza kusema kwamba it will take a miracle for William Samoei Arap Ruto to be the next ruling president for the second term. Sababu ya tatu ambayo imeweza kuwafanya watu hawa unaona wanalia, it's because of Uhuru regret. There is what we call Uhuru regret. They are regretting for rejecting UHURU'S plea. Uhuru Kenyatta aliweza kuwaambia watu wazuri wa Mlima Kenya, tafadhali, kama mnataka maendeleo, pigia mzee kura. Mzee sasa hivi hataenda kuiba pesa, hataenda kuiba. Kazi yake yenye ataenda kufanya tu ni kuweza kufanya nini?
Kuweza kufanya maendeleo, kwa sababu sasa hivi mzee hatataka kuweza kuiba pesa nyingi za kuweza kufanyia ama za kwenda kujiburudisha nazo. Hapana, yule mzee ameweza kuzeeka, kitu ambacho atakuwa anakifanya ni maendeleo. But sasa wakaweza kuelect sijui ni mzee William Samoei Arap Ruto, mtu mwenye alikuwa anasema eti kwamba ni kijana God fearing. Sasa hivi anawatesa Wakenya. Sasa hivi ukiweza kuangalia, Uhuru Kenyatta aliweza kuambia kwamba mkitaka kitu ambacho kilikuwa kinaitwa Beyond the Zero iweze kuendelea, elect Engineer Raila Amolo Odinga. Wakapuuza hilo, lakini sasa hivi ukiweza kuangalia they are crying. But mimi najua kwamba washajifunza lesoni, ifikapo 2027 washachuna sikio penye watakuwa wanaona Kalonzo Musyoka tick, ama penye watakuwa wanaona Raila Amolo Odinga tick, ili kuweza kuhakikisha kwamba wanamchukua nyumbani mtu ambaye anajulikana kama William Samoei Arap Ruto. Good people of Mount Kenya, make your choices very well. Make your choices very well. Sababu nyingine mtazamaji wangu ya nne na ya mwisho, maybe it's because of Kenya Kwanza punitive policies. Hey, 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 mambo yamechemka. Because of Kenya Kwanza punitive policies. Serikali ya Bwana Ruto kipindi cha kampeni waliweza kukuja na mdomo mzuri ambao ulikuwa unawavutia Wakenya, maneno mazuri mpaka Wakenya wakaweza kusema kwamba for the first time Kenya itaenda kupiga hatua kimaendeleo. Uhuru Kenyatta aliweza kuambia kwamba utawala uliopita ulikuwa na uongozi wa kimabavu, uongozi ambao ulikuwa unaiba pesa, uongozi ambao ulikuwa unakopa madeni mengi. Guess what? What are they doing now? Dictatorship, borrowing more loans, and you can't even imagine William Samoei Ruto chini ya miaka 2 ameweza kuomba pesa nyingi when it's compared to 5 years ambazo Uhuru Kenyatta alikuwa anaongoza. Because of punitive Kenya Kwanza policies, hawa watu unaona wanalia. High taxation ambayo aliweza kuileta, mojawapo ya policies zimeweza kufanya Wakenya wanalala njaa, wengine biashara zao zimeweza kufungwa. Ukiona ndugu zetu wa Kikuyu wanalia hivi, si eti kwamba wanalia kwa furaha. Hapana, mtazamaji wangu, hii ni kuonyesha kutoridhika kwao. Hizi ushuru ambazo aliweza kuleta ziliweza kusababisha biashara zikafungwa. By the way, kama hujui, high taxation ziliweza kufanya biashara zikafungwa. Kipindi ambapo biashara ziliweza kufungwa, Wakenya wanalala njaa kwa sababu hamna kazi ambayo Wakenya watakuwa wanafanya. Wengine ambao walikuwa wanauza mtumba wakafunga biashara zao, kaduka wakafunga biashara zao because of Kenya Kwanza high ama punitive policies ambazo zimeweza kufanya ndugu zetu sasa hivi wanateseka kimaisha, and that's why you have seen them crying. And finally, sababu ya mwisho ambayo imeweza kufanya hawa ndugu zetu unaona wanalia hivi, it's because of hustler versus dynasty narrative is dead. Hustler versus dynasty narrative, it's dead, imekufa. Kipindi cha kampeni Bwana William Ruto alikuwa anatumia eti kwamba unajua wale Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, they are sons of dynasty, wako walikuwa na godfathers, so waliweza kuunda mali wakayajaza. Sisi watoto wa maskini, sisi watoto wa mama mboga, sisi watoto wa vijana wa bodaboda, hatuna mtu ambaye tunaweza tukasema kwamba anatutetea. Mimi ndio nitakuja kuwatetea. Wale watu mkiwapigia kura wataenda kuiba pesa, waendelee kukaa matajiri. Sisi watoto wa maskini tukiingia kule tutakuwa tunafanya kazi. Watu wakamwamini wakampigia kura. Umaisikia Bwana Ruto siku hizi akizungumza mambo na hustlers? Umaisikia? Kwa sababu anajua kwamba aliweza kutumia hustler narrative akaingia mamlakani, na sasa hivi ameweza kuwalenga wale watu wote ambao walikuwa wanajulikana kama hustlers. So hustler narrative is dead, and that's why on Wednesday date 24th January 2024, UDA party page on Twitter conducted election whereby they were asking, according to your views, Who is the worst president in Kenya since Kenya got independence? And they classified Uhuru Kenyatta with William Ruto. Secondly, or the second paragraph, they classified Uhuru Kenyatta with Daniel Moi. The second paragraph, whereby Uhuru Kenyatta and Daniel Moi were classified, Daniel Moi led as the worst president. The first paragraph, whereby they classified Uhuru Kenyatta and William Samoei Ruto, William Ruto emerged as the worst president since Kenya got independence. Mbona nimeweza kuleta haya? Hustler narrative versus dynasty narrative is dead. And that's why I've said it will take a miracle for William Samoei Arap Ruto to win the second term in Kenya come 2027. What is your take? Huh? Wazo lako mtazamaji ni lipi kuhusiana na haya ambayo umeweza kuona yakitendeka? Ndugu zetu wanalia kabisa wakimuomba Uhuru Kenyatta aweze kuwasamehe. Ilikuwa kwa lugha ya Kikuyu lakini it's understood kwa sababu niliweza kuelezewa. Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Tafadhali usiondoke bila ya kupiga subscription, usiondoke bila ya kulike video, usiondoke bila ya kubonyeza kengele, kwa sababu ukitekeleza hayo yote utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari moja hapa nchini cha Kenyan Media, ili kiendelea kupata airwaves ambazo ni murwa kabisa, ili kukufahamisha yale ambayo yameweza kujiri. Usiondoke bila kutuambia eneo ambalo ulipo. Kama uko +254 tujulishe mkoa wako. Kama upo nje ya taifa la Kenya vilevile tuambie eneo ambalo ulipo. And by the way, kwa wale ambao mnaweza kunifollow upande wa Facebook, niko na account ambayo inajulikana kama Kenyan Media, mnaweza mkanifuata pale, ama account ambayo inafahamika kama Eagle Ezra. Tupatane kwa wakati ujao.